Ili tuende tuangalie mambo kama hayo, kwa sababu hao watu sio rahisi kuwafikia.
Kutoka Kericho tuelekee Lamu ambako baadhi ya wakazi wa Mpeketoni kaunti ya Lamu wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kuhifadhi na kulinda ziwa Kenyatta ambalo ni chanzo kikuu cha maji katika eneo hilo. Wito huu unatokana na hofu inayoongezeka ya uvamizi na uharibifu wa mazingira ya ziwa hilo na kusababisha madhara katika ziwa hilo linalotegemewa na wenyeji. Aidha, wamesema uhifadhi ama kuhifadhiwa na kulindwa kwa ziwa hilo kutazuia uvamizi wa ardhi ya ziwa hilo na kuhakikisha matumizi endelevu.
Sote kama wakaaji wa Mpeketoni, wale ambao ni mashirika ya kiserikali, amale mashirika ambayo si ya kiserikali, tuhakikishe kuwa hii lake yetu imeweza kuhifadhiwa, kwa sababu hii lake nikitarajia nadhani ni lake moja kubwa kati ya zile vidimbwi za maji ambazo tuko nazo katika Lamu, na ndio iko na maji safi peke yake.
Sasa tunashukuru Mungu, leki imerudi vile ilivyokuwa, ijapokuwa baadhi ya samaki haziko hapa leki, zilipotea kabisa tangu leki ikauke. Samaki kama vile welewele, ngorongoro, mchokle na ningu na zinginezo.
So ningesisitiza serikali, hususan waziri wa maji, waziri wa mining, waziri wa forest na mashirika tofauti tofauti ikiwemo WWF, KWS waweze kushirikiana na sisi, na tutaenda kwa maofisi zao pia ili tuweze kuona vile tutasaidiana nao ili waje tusaidiane tuweze kuhifadhi leki yetu.
Tunaomba sana kwa serikali watuchimbie hii leki, watusaidie kutuchimbia hii leki iwe deep, ndio hata maji ikijaa mara nyingine maji sitapakae sana, iwe ni deep, kasehemu kadogo lakini deep.
Serikali imehimizwa kuongeza ufadhili kwenye vyuo vya kiufundi yani TVETs ili kuziwezesha